Tupo katika wiki ya huduma kwa wanachama. Kauli mbiu yetu kwa NSSF tunasema kwamba sema na NSSF. Kwa hiyo tunapokea, tunawasikiliza wateja wetu, wanachama wetu, sio kwa leo tu na pia kwa siku nyingine zinazokuja. Kwa hiyo tunaombeni wanachama wote wenye kitu chochote, aidha kuna malalamiko yoyote au kuna mazuri yoyote, na kama pia nataka tu process mafao yenu, mje kuongea na NSSF. Na hiyo ndio kauli yetu mbiu, sema na NSSF. Mimi nipo Kinondoni, karibuni sana Kinondoni, na kama kuna kitu ambacho nataka tuwasaidie, unaweza ukaja ukamwona direct manager. Kwa kweli tunawaomba na tunawaambia wateja wetu na hasa waajiri kuhakikisha kwamba wanawakilisha michango yao mapema. Na uzuri wa Sema na NSSF huwa tunatuma message mapema zaidi kabla ya tarehe ya mwisho kuhakikisha michango yao. Tunawakumbusha, jamani, njooni mlete michango ili iweze kuwasaidia wanachama waweze kupata mafao yao kwa haraka na kwa wakati maalum. Kwa tunaomba waajiri wote wa Kinondoni na sio Kinondoni peke yake, wa NSSF wote tuhakikishe tunaleta michango ya wanachama mapema na wasingoje muda wa mwisho kuleta mapema. Na kwa sasa hivi vile vile ulipaji umekuwa ni mzuri sana. Unalipa kwa control number moja kwa moja, unaenda benki unalipia, utapata risiti yako na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kwa ni kwao sawa waajiri wahakikisha kwamba wanaleta mapema michango ili tuweze kusaidia kutoa mafao ya wanachama mapema iwezekanavyo.
Kama ilivyo kwa mwezi huu Oktoba, hii wiki ya kwanza kuanzia tarehe 7 mpaka 11 ni wiki ya huduma kwa wanachama, kwa wateja wote. Kwa hiyo na sisi kama NSSF, kama taasisi ya umma, tunatoa huduma kwa wanachama. Na hii huduma sio leo tu, iko siku zote. Kwa hiyo tunakaribisha maoni, na ndio maana slogan yetu ni kwamba sema na NSSF. Sema chochote, una challenges, michango yako haijaingia, kuna sehemu ambayo hujaridhika, kuna sehemu ambayo umejibiwa vibaya labda, unakaribishwa kwa ajili ya kuleta malalamiko yako na sisi tuweze kukushughulikia.
Kwa kweli katika huduma hii ya wiki pamoja na muda mrefu pia ambapo nimekuwa niko nao, nimeona ni watu ambao wana maendeleo, yani in terms of services. Nimekuja jana, huwezi amini, nimekuja jana, sikukaa hata dakika 10, nikaambiwa, nikapokelewa fomu zangu. Baada ya kupokea fomu zangu nikaambiwa nije leo, na nimekuja leo, nasubiri tu kuweka fingerprints. So ushauri wangu kwa taasisi hii na taasisi nyingine wachukue mfano, kwa sababu hamna kitu ambacho watu wanachukia kama kukaa, kuwait, kusubiri. Lakini kwa ku sort out matatizo ya watu kwa muda mfupi, tunafurahishwa kwa kweli. So big up to NSSF, asante sana.